Mtazamaji, pana haja ya jamii kushirikiana pakubwa sana na kamati ambazo zinaendesha masuala yanayofungamana na elimu nchini kama njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba taasisi za elimu humu nchini zinaendelea kupata nafasi nzuri ya kutoa mafunzo kwa wanafunzi. Baadhi ya wadau katika sekta ya elimu kaunti ya Busia wanasema kwamba hatua hiyo itaboresha matokeo mazuri katika mitihani ya kitaifa. Aidha, kuna baadhi ya jamii ambazo zimetatiza taasisi za elimu kwa kuleta vurugu na hivyo kuathiri pakubwa sana masomo ya wanafunzi. Anayesoma taarifa hii ni taarifa ambayo ilishughulikiwa na mwanahabari wetu Robert Malala.
Zile shule 11 zote, wanafunzi 11 ambao tuliwaita.
Time, eh? Asante sana. Walimu, we want to thank you. This bag
Wakati jamii inapokuja kufanya kazi pamoja na shule, inamaanisha kuwa hao ndio wanamiliki shule, na kumiliki shule inawawezesha pia kuweza kufanya uhusiano uweze kuwa bora kati ya shule na wananchi ambao ni jamii, na hapo ushirikiano huo utafanya matokeo yaweze kuwa bora, ndiposa iliweza kudhihirika mwaka uliopita. Wazazi pamoja na walimu pamoja na wanafunzi waliweza kufanya kazi kwa pamoja. Wazazi katika eneo hili na taifa letu kwa ujumla wanafaa waweze kujitokeza ili kuweza kusaidia watu katika shule mbalimbali. Si lazima iwe Farmview, si lazima iwe Itoya, si lazima iwe mtu fulani, lakini tunapokuja pamoja na wanakuja kusaidia watoto, hawa watoto ni wetu.
Kama mwanafunzi wa kwanza kwa kupata alama 412, nimeitwa shule ya upili ya kitaifa ya Kapsabet. Nashukuru Farmview Hotel kwa kutupea hizi bag, zitatusaidia tukiingia katika shule ya upili.
Na sisi agizo letu hii ni kwa sababu tulianza na wale wanafunzi ambao wamepata alama ya juu. Sisi kama Farmview tumeanza program ambayo tutaweza kuwa tunawalipia karo wale wanafunzi ambao wanatoka katika jamii ambayo haiwezi na walifanya vizuri. Hii ilikuwa tu what we call piloting program, na ndio maana tulideal na wale ambao wamefanya mtihani vyema. So hii tunapokuja ni kwamba tutaanza kuwatafuta wale wanafunzi ambao wanafanya vizuri na hawako na uwezo ama wazazi hawana uwezo.
To expand this program to cover more students, even those who have not done the best, but even motivate those that can do better.
Naam, asante mtazamaji kwa kuchagua kutazama Nyota Wikendi awamu ya saa 3.